Siku inayofuata kukawa kuna ugeni nyumbani, Daniel akiwa anaendelea na shughuli zake, ghafla mlango unagongwa, akaenda kufungua kutaka kujua ni nani. Akaingia mshikaji mmoja mwenye dharau sana, anajulikana kwa jina la Mike. Akamuuliza Daniel, "We ni nani?" Daniel anataka kujielezea, akamwambia basi inatosha, sitaki kukujua sana. Namuulizia Uche yuko wapi? Akaanza kumuita Uche. Huyu Mike ni mpenzi wake na Uche, hivyo alishangaa sana kumkuta huyu kijana katika hii nyumba na hajawahi kumuona. Akaendelea kumuita mpenzi wake. Mike alivyofika chumbani anamkuta Uche akawa anajilembalemba, akamuuliza Uche, huyu kijana ni nani alikuwepo hapa ndani? Akamwambia unamuulizia huyu kijana, huyu kijana anaitwa Daniel. Ni kijana ambaye nilimkuta akiwa kwenye matatizo, hivyo nikamsaidia na kumleta nyumbani. Lakini nilivyomleta hapa nyumbani nikagundua ni kijana mzuri, nikaamua nimpe kazi ya housekeeping nyumbani kwangu. Mike akamwambia, hivi unaamini vipi mtu from nowhere, umemwokota mtu nje na umemleta ndani? Unamjua ni nani na hujui alipotoka, akikufanyia tukio lolote na utampata wapi na hujui ndugu zake. Akamwambia no, sio kila mtu ambaye utamsaidia utatakiwa umjue. Mike akaendelea kumlaumu akamwambia umekosea sana kumleta kijana ambaye hata hujui alipotoka. Basi Uche akampoza mpenzi wake akamwambia never mind, usijali sana, huyu ni kijana mzuri na nilivyomleta hapa haikuwa na lengo la kumpa kazi, lakini nilikuwa natafuta mtu wa kunisaidia kazi hapa ndani. Basi yeye akasema ana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Akamwambia lakini ni kijana ambaye simuamini sana, unajua mimi nakupenda sana, kwa hiyo ukikaa na vijana kama wale ndani kwangu sio.